Nawashauri wanawake wa leo kwanza wajitahidi kuwahimiza watoto wao kwenda mashuleni. Wanawake, wanaume ni maalum yetu sisi kuwapeleka mashuleni kuliko wanawake. Nasema hivyo, kuna wanawake wa vijijini hawasomi watoto wao na hawaoni kama wanapata hasara kama mtoto hasomi. Anaona huyu mtoto atakaa hapa, atanitumikia, baadaye akipata mume ataolewa, basi atakwenda kwa mumewe. Lakini tuwasomeshe watoto wetu. Tuwasomeshe watoto wetu. Tukishawasomesha watoto wetu, hilo ni maendeleo ya kwanza. Maendeleo ya pili, sisi wenyewe vile vile tuweze kujiidilisha kusoma. Kusoma hakuna mwisho. Tujiidilishe sisi wenyewe kusoma pia na kujifundisha kazi mbalimbali za biashara, si za kulima peke yake.
Tarehe 8 kila mwaka ni kilele cha Siku ya Wanawake Duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Katika kuadhimisha siku hii, wanawake wa Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Afrika tunaungana na wanawake wote duniani kutambua mafanikio ya wanawake bila kujali utaifa, kabila, dini, utamaduni na lugha, kwa kuunga mkono mambo yote ambayo yanaharakisha uwezeshaji wa wanawake, ikiwemo haki, usalama na muda.
Kuwaunganisha wanawake na rasilimali za kifedha kunaweza kuwasaidia wanawake kukidhi mahitaji yao ya msingi, lakini pia kuanzisha na kukuza biashara zao kwa ajili yao wenyewe na taifa kiujumla.
Mara nyingi tunaona wanawake wanapokuwa katika ulimwengu wa ajira wanakuwa na fursa nzuri zaidi ya kutumia ushirika wao na kutambua haki zao. Lakini si kila ajira au kazi itafanya hivyo, la hasha. Bali kazi inatakiwa iwe na tija, iwe katika hali ya usalama, usawa na heshima.
Wanawake wanakabiliwa na vitisho vingi kwa usalama wao, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, migogoro na ukosefu wa ulinzi kwa jamii. Endapo changamoto hizi zitatatuliwa, zitachochea ushiriki wa wanawake katika shughuli za kiuchumi na kuleta maendeleo kwa jamii. Wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo.